Anahusishwa na wale watu wanaopinga. Adui anahusishwa na wale watu wasiotaka kufata taratibu, wasiotaka kufata sheria. Lakini pia adui anahusishwa na wale watu ambao wanadharau mambo, wanayapuuzia mambo. Nilikuwa nikijaribu kufuatilia kwenye Wikipedia kuona kama adui wamemtafsiri vipi. Lakini adui ametafsiriwa kama ni mtu au kundi la watu ambalo linathibitishwa kama baya au linalotishia amani na usalama uliopo mahali. Kwa hiyo huyu anatajwa kwamba ni adui. Kwa hiyo tunapozungumzia adui wa msalaba ni kwamba tunazungumzia mtu ambaye anakwenda kinyume na mambo ya msalaba, anakwenda kinyume na kazi zilizofanyika pale msalabani. Wafilipi sura ya 3. Ninajua kwamba katika madarasa na mama katika somo ambalo nalo mnasoma kitabu cha Wafilipi, na nimekisoma na ninafuatilia. Kina ujumbe wa kipekee, ni kati ya vitabu ambavyo ni vya kipekee sana. Na wiki hii tulikuwa tuendelee katikati ya wiki, lakini hatukuendelea kwa mtindo ambao mama anaufundisha katika madarasa yale na kusoma Biblia. Biblia ambako tunako. Lakini wiki ijayo hii ambayo inaanza sasa, kwa sababu hatukuendelea katikati ya wiki kwa sababu ya maombi yalikuwepo ya kumaliza mwaka, ya kumaliza mwezi na kuanza mwezi mpya. Sasa wiki ijayo madarasa yanaendelea kama kawaida na tutasoma tena kwa utaratibu kama kawaida. Lakini katika mambo ambayo Mtume Paulo alisema kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 21.
Wafilipi sura 3 mstari wa 17 mpaka wa 21 anasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Mtume Paulo anazungumzia jambo muhimu. Paulo alisimama katika maisha ya wokovu na katika huduma na katika wokovu wake kiasi cha kuambia watu mnifuate mimi, lakini pia mfuate wale watu ambao tumewapa sisi kielelezo cha mambo ya kufuata. Urudie mstari wa 17.
Zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Asema hivi, mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Unaona, mtakaowafuata ni wale tuliowapa mfano. Unaona, yeye binafsi anataka kufuatwa, lakini anasema wengine ambao ni wakutazama, anasema ni wale wanaokwenda kwa kufuata mfano tuliowapa, yale tuliowapa. Mkimwona mtu anaenenda kwa njia hiyo, basi huyo mfuateni pia, lakini kama kinyume msifate. Mpaka wa 21.
Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ukabili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake.
Asante sana. Biblia inasema hivi, asante sana kwa ajili ya kusoma hapo. Kwenye mstari wa 18, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo Yesu. Paulo mtume alishawaambia kanisa mara nyingi, alishawaambia Wafilipi mara nyingi, Alishawaelekeza mara nyingi, alishawafundisha mara nyingi. Anasema hata sasa nawaambia tena, na sasa nawaambia kwa machozi. Alikuwa Paulo machozi yanamtiririka akiwa anawaambia Wafilipi mambo haya. Anasema kwamba kuna watu wanaenenda kwa jinsi hiyo ambao nimeshawaambieni habari zake, na sasa pia nawaambia kwa machozi kwamba ni adui za msalaba, ni adui za msalaba, ni adui za msalaba, ni adui. Kuna watu ambao ni maadui kama vile si maadui, wanaenenda kama vile ni watu wa Mungu, wanaenenda kama vile hawana tatizo. Unapokutana nao mahali popote, yani kwa nje ni watu ambao wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni kama mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanaenenda. Angalia haya maneno ya Paulo, ni maneno ambayo ni muhimu, maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, katika nchi yetu na katika nchi nyingi tumezungukwa na watu ambao ni maadui wa msalaba, ni maadui wa kazi ambazo Yesu Kristo alizifanya msalabani, ni maadui wa wokovu, ni maadui wa huduma ambazo tunazo, ni maadui wa kazi ya Mungu kwa jinsi moja ama nyingine. Unapokutana nao huwezi kuwafahamu kwa kuwatazama, maana kama ni Bwana asifiwe atasema, kama ni kufungua Biblia anaweza, lakini ni adui wa msalaba. Unapokutana naye kwa nje amevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Anapokutazama anakupimia tu kwamba huyu nikimpata huyu anaweza kumchomoa laki laki kila wiki, inawezekana. Na wengine anakupimia kwamba nikimpata huyu ndani ya miezi miwili mitatu naweza kuzini naye. Mwingine anakupimia, kuna jinsi ambavyo wanaonekana kama kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwito wanaenenda. Paulo anasema nawaambieni kwa machozi, nawaambieni kwa machozi mambo haya ni mambo ambayo ni muhimu. Kwenye mstari wa 19 angalia, mwisho wao ni waharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia, waniao mambo ya dunia. Angalia, wanania mambo ya duniani. Kwenye mstari wa 26 wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge. Anasema hivi, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Haleluya! Mimi napenda hili kwa upande mmoja, kwa sababu sisi wenyeji wetu uko mbinguni na hauko katika dunia hii ambayo tunaiona katika mazingira ya kawaida. Ni kweli tunaishi duniani, tunaenenda duniani, lakini wenyeji wetu uko mbinguni. Lakini anasema hivi, tunamtazamia Mwokozi, na huyu Mwokozi ambaye ni Bwana Yesu, ambaye ataubadili mwili wetu wa unyonge. Ni kweli sasa hivi twaweza kuonekana wanyonge, ni kweli sasa hivi twaweza kuonekana wa kawaida, lakini anasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge, anasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kuna nyakati ambazo zinakuja mwili wetu wa unyonge utabadilishwa ili ufanane na mwili wa Yesu Kristo wa utukufu, na utakapofanana wakati huo ni wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana, maana kuna nguvu ya kuweza kutiisha kila kitu ambayo iko chini ya miguu ya Yesu Kristo, iko chini ya miguu yetu, yaweza kutiisha chochote. Hiyo nguvu yaweza kubadili mwili wetu wa unyonge, mwili wetu wa udhaifu, mwili wetu unaofanya tunachekwa, Mwili wetu unafanya tunadharauliwa, mwili wetu unaonekana kama si kitu. Hiyo nguvu inaweza kubadili kwenda kwenye mwili wa utukufu wa Yesu Kristo. Sikilizeni kanisa, niwaambie, hatuna haja ya kukata tamaa, hatuna haja ya kushushwa mioyo, ya kukatishwa tamaa na mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu tunayemwamini anaweza kubadili mwili wetu wa unyonge kwenda katika mwili wa utukufu. Haleluya! Ana uwezo wa kubadili, anaweza kubadili mwili wetu wa unyonge. Mimi nalipenda hili, sijui kama wewe unalipenda au unaliona kama vile ambao mimi naliona. Ana uwezo Yesu Kristo tunayemwamini kubadili mwili wetu wa unyonge, kubadili hali yetu ya unyonge, kubadili vile tunavyoonekana kwenda katika mwili wake wa utukufu. Ana uwezo wa kubadili hali ya maisha yako yanayoonekana kama manyonge, yanayoonekana kama si kitu, yanayoonekana kama ya kushindwa, yanayoonekana kama ya kukatisha tamaa. Ana uwezo wa kubadilisha kwenda katika mwili wake wa utukufu, kwenda katika utajiri, kwenda katika heshima, kwenda katika mamlaka, kwenda katika nguvu. Ana uwezo wa kubadili. Mimi nimewahi kuwapa shuhuda nyingi katika maisha yangu, lakini moja ya shuhuda ambazo nafahamu, nimetoka kwenye familia ya chini, nimetoka katika familia ambayo kula mlo mmoja ni kumshukuru Mungu. Nimetoka katika familia ambayo ina chumba kimoja na cha pili ni sebule, watu wamemaliza, na tumezaliwa 8 katika familia. Watoto wanalala pale wawili, labda na wazazi wale watoto wadogo. Wengine tunaombewa kwa wajomba, kalale kwa mjomba, wewe utalala kwa shangazi, wewe utalala kwa bibi, wewe utalala kwa rafiki fulani. Mungu ana uwezo. Lakini nilipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana, nilijua ile ni hali ya unyonge, ni mahali ambapo ni pa kipekee. Hata nyumba ikichakaa, ikijengwa nyingine, inajengwa tena room na sebule tu, bila kujalisha mko wangapi. Ni hali ambayo ni ya unyonge. Lakini nilipomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, nikasema katika hii hali ya unyonge Mungu anaweza kubadili kwenda katika hali ya utukufu, kwenda katika hali ya utukufu. Ana uwezo wa kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Kule Tanga kijijini, Elisha alishawahi kufika pale. Room na sebule, mnakaa sebuleni, hapo ndio chumba cha pili hapo, na nyumba ni ya udongo, kila kitu. Lakini tunayemwamini ni wa kipekee sana. Lazima uweze kufahamu, hukumwamini miungu miungu fulani, hukuamini sanamu sanamu fulani. Na mimi najiulizaga mara nyingi, kama hawa watu wa dunia makarasinga na mani wanaamini kwenye miti, mawe, ng'ombe, nini, na wanafikiri inawajibu. Je, wewe ambaye unamwamini Mungu aliye hai? Bwana asifiwe sana. Hivi ni Malaysia tulienda pale nyumbani, tuliendaga Tanga kijijini. Malaysia pia alishawahi kwenda. Rumu na sebule, nyumba ni ya udongo na mambo mengine, lakini ana uwezo wa kubadili. Lakini sasa anasema Mtume Paulo anasema hivi, nawaambia haya kwa machozi, kwa sababu hawa watu ambao ni maadui wa msalaba watakuja kinyume na hayo, watakuja kinyume. Kati ya mambo ambayo Mkristo unaweza kuyakosea ni kufuata mfano wa Wakristo ambao ni maadui wa msalaba, ni kufuata watumishi ambao ni maadui wa msalaba. Yaani wanaweza kula hela yako, unaweza ukafilisika, wasijali afya yako, wasijali uponyaji, wasijali wokovu wako, wasijali kama unakwenda mbinguni au hauendi. Ni hatari sana. Mkristo huwa anabarikiwa sana wakati unapata mtu anayefaa, unapata mtu sahihi. Unabarikiwa sana unapopata mtumishi sahihi, unabarikiwa sana unapopata marafiki sahihi, unabarikiwa unapopata watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Wakati mwingine connection za maisha yetu zimeharibika. Unaona kwa sababu gani? Kwa sababu tumejiungamanisha na watu ambao si sahihi.
Watu ambao si sahihi ni waajabu sana. Waweza kuongea naye, waweza kuwa naye, akaonyesha yuko na wewe sawa sawa, lakini mkiachana kidogo yuko kinyume, anakusema, anakutakia mabaya, hakutakii mema. Watu ambao si sahihi ni waajabu. Unaweza kuwa naye, lakini wakati ambapo unapata upenyo na unafanikiwa, yeye anafurahi, mwenzangu umebarikiwa, lakini ndani yake anaumia. Anapotoka pale anafikiri ni jinsi gani ya kuvuruga ile baraka. Watu ambao si sahihi ni hatari, wakiwa wachumba, wakiwa wanandoa, wakiwa wafanyakazi wenzako, wakiwa wanafunzi wenzako, ni watu ambao ni hatari, ni maadui wa msalaba wa Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Mtume Paulo anatoa angalizo kwa Wafilipi, na angalizo hili kwa Wafilipi ni angalizo ambalo ni muhimu sana, linatufaa sisi, linamfaa kila mmoja katikati ya kanisa, kwa ajili ya watu ambao hawafai. Anasema wazi kwamba mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa, ile mifano ambayo tumewapa. Mkikutana na mtu anaenenda kama hivyo, mfuateni. Lakini nje ya hapo, Paulo anakataa, anajua kama watakuwa ni tatizo. Watu hawa ambao ni maadui za msalaba wa Yesu Kristo wanaonekana kama wanampenda Mungu, lakini unapochunguza matunda yao, unapochunguza matendo yao, yanakataa. Watakwambia na sisi tunampenda Mungu, watakwambia na sisi tunasali kama nyie, watasema na sisi tunaomba kama nyie, lakini unapochunguza matendo yao, matunda yao wanayozalisha ni kitu tofauti. Ni watu ambao hawajali sana maendeleo ya mtu na ukuaji wake wa kiroho. Hawajali kwamba unakuaje kiroho, kwamba unatumia karama gani, kwamba unatumia vipawa gani, kwamba wewe una huduma gani. Hawajali. Wakiwa ni watumishi hawajali, wakiwa ni Wakristo wenzako hawajali. Hawajali kama unakuwa kiroho ama ukui. Hawajali chochote kile, hawajali. Unaona ibada kama iko mfano, watu wasije kuja na mambo mengine. Tunatakiwa kama watumishi, kama viongozi kujali, lakini Mkristo mwingine ambaye uko naye ajali. Lazima tafute kwamba je, kwa nini mwenzangu ajaja? Ana shida gani? Nahitaji kumwombea, nahitaji hii. Kwa nini? Kwa sababu tumeunganishwa tukafanywa kama familia. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana ni kupata ushirika na wengine. Nimelizungumzia tena hapa, lakini lazima nizungumzie tena. Ushirika na wengine ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ushirika na watu wa Mungu ni kitu ambacho ni muhimu. Ushirika na wenzako ni kitu ambacho ni muhimu. Usiache, usipende kukaa peke yako. Msalaba hauko hivyo. Wanaopenda kukaa peke yao, wasiopenda kushirikiana na wengine, wasiopenda kukaa na wengine, wasiopenda kufanya huduma na wengine ni adui za msalaba. Wanaosema hivi katika mambo ya Mungu halafu wanafanya hivi ni adui za msalaba. Bwana asifiwe sana. Maadui wa msalaba ni wa ajabu, kwa sababu wanafanya kinyume na yale ambayo msalaba unataka. Ni kitu ambacho ni muhimu. Hawajali sana mambo ya kiroho, hawajali sana uponyaji wa mtu. Mtume Paulo anasema wazi kuwa watu hao ni maadui wa msalaba. Katika maandiko mengine, katika vitabu vingine, anasema Paulo kwamba wana uwezo wa kujigeuza na kuwa kama malaika wa nuru. Kujigeuza kabisa. Yaani ukikutana naye kama ni binti unatafuta mchumba ukampata, unaingia. Ukishaingia, kwa sababu huko rohoni, kwa sababu hupendi maombi, kwa sababu hupendi kwenda kanisani kusikiza neno, unaingia. Ukishaingia ndani namna hii, ile siku kwamba hawa ni mume na mke, mtu yeyote asiwatenganishe. Ukishaingia ndani, anakuambia sasa, sikiliza, sikiliza masharti na utaratibu wa nyumba hii. Kwanza nikupe taarifa, mimi nilikuwa sijaokoka kwanza. Nataka ujue niliokoka kwa sababu nikupate wewe. Si uliniambia wewe unataka mtu aliyeokoka? Bwana asifiwe sana. Kasheshe inaanza.
Siku ya kwanza tu ya ndoa tayari inaanza na machozi, inaanza na majuto. Siku ya kwanza tu mwanzoni, kwa sababu wana uwezo wa kujigeuza wakawa kama malaika wa nuru. Anaweza akaonekana anakuhurumia, anaweza akaonekana anataka kukusaidia, anaweza akaonekana, anaweza hata akakwambia jamani, hata mchungaji wako hakujali hivi kweli. Yaani kwa kweli wachungaji wa nyakati hizi, hebu njoo nikusaidie. Lakini kwa ndani anatafuta kukung'ata mahali. Wangapi wananielewa? Adui za msalaba ni wa ajabu, wana mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu. Wana ule mfano wa utauwa tu, lakini wanakana. Na kuwa na mfano wa utauwa nini? Maana ni kuekti kwamba wewe ni mtakatifu, ni kuekti. Unaona kwamba yani ukikutana na watu utaongea vizuri, ukikutana na kwenye huduma utafanya inaonekana kama vizuri, ukisalimiana na wengine wataona oh haleluya, lakini ukipiga kona tu. Kuna mtu mmoja alisema maisha ya Kikristo waweza kujipima kirahisi, hasa unapokuwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa wengi hapa nikasema jamani, sasa leo kama wale vijana ambao walikutana na Yeremia. Yeremia akaandaa pombe pale, vinywaji, nini nini na vyakula, akaambia njoni mjichane hapa. Sasa hamna, hatutakunywa sisi wala hivi kwa sababu baba yetu alisha. Kwa hiyo unaweza pia wewe ukaandaliwa ukakataa, kwa sababu ni penye watu wengi. Lakini nini ambacho unafanya ukiwa peke yako? Kile ambacho unafanya uweza ukajijua peke yako, ukajipima, je, mimi ni mtu adui wa msalaba au mpendwa wa msalaba? Ikiwa unafanya kinyume na vile Mungu ambavyo anataka, basi unaingia katika kundi la adui kwa msalaba. Kwa hiyo wanaweza kujigeuza kama malaika wa nuru, lakini pia wana mfano wa utauwa, lakini wanaweza kukana nguvu za Mungu. Kwa jinsi moja ama nyingine, watu wengi pasipo kujua au wengine pia kwa kujua wameungamanishwa na watu wa aina hii, na wanakuwa ni watu hatari katika maisha yao, watu hatari kabisa. Unapokuwa naye anaweza kuambia tuombe kazi, nitakusupport, nitakudhamini, nitakuandikia barua ya dhamana, nitafanya hivi na mambo mengine, na mnakubaliana. Lakini mkisha achana tu anageuka upande ule wa pili wa yule tajiri, anaambia fulani anakuja kwenye kampuni yenu, anakuja kwenye kiwanda, anakuja kwenye biashara, anakuja kwenye hiyo NGO, anakuja katika hii, nasikia anataka kuomba kazi. Yaani yule mkimpa kazi mmepata hasara. Yeye anakugeuka, alafu ukikutana naye huku anakwambia unajua mpendwa, yani wewe, mimi kwa kweli nataka upate kazi. Mimi kwa kweli yani niko tayari kufanya lolote. Unaonaje tukifunga? Tungefunga hata siku moja ama mbili. Yaani mnaweza hata mkafunga naye, mkashinda hata mmefunga kabisa. Mmefunga kabisa. Kwa sababu wana mfano wa utauwa, lakini wanaonekana nguvu. Wanaweza kujigeuza kama malaika wa nuru, lakini sio kabisa. Wanakuja watu kama wamevaa mavazi ya kondoo, ni manabii wa uongo, ni walimu wa uongo. Wanakuja kwa jinsi ya mitume wa uongo, wanaweza kuja kwa jinsi hiyo kama wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, akaniambia, wachungaji mnapotafuta hela kanisani, mbona mnapata kwa shida sana, tofauti na wale manabii, mbona wao wanapata hela haraka, akija anapata hela haraka na mambo mengine. Sasa na mambo mengi niliongea naye juu yake huyo mtu ili kuweza kumsaidia. Mengi tu niliongea naye. Lakini ngoja nikwambie, mimi nazungumzia watu ambao ni maadui za msalaba. Hawa hawajali habari ya maisha yako sana. Hawajali habari za wokovu wako sana. Hawajali kama unakwenda mbinguni au unakwenda. Hawajali kama una chakula au huna. Hawajali hiyo.
Wanachojali ni kile wao wanachotaka kufanya tu. Na ndio maana ni rahisi sana hata watumishi wanaonekana kama manabii wa uongo au chochote kupata hizo fedha nyingi. Kwani kwa mfano hii gari ya milioni 14 ambayo tunatafuta hapa ama milioni 15 ambayo tunatafuta, hivi unafikiri kwa wale tungehangaika hivi miaka miwili? Mnaitwa watu wangapi? Hebu onyesha hii ngumi. Mnaitwa watu wangapi? Mnaitwa watu wangapi? Anawaweka pale, anasema sikilizeni niwaambie, nimeonyeshwa na Bwana. Nimeonyeshwa na nani? Kwamba hii gari haina haja tuchangishe kanisa zima. Na Mungu ameniambia nyie watano mtainunua. Na mnasema sasa unajua, unajaribu kufikiri kipato chako 250,000. Sasa mtanunuaje hii inakuwaje? Hii unaanza kule. Anasema na hebu ngoja niwasomee andiko moja kidogo. Anatafuta andiko moja kidogo. Waliopinga maagizo ya Bwana walikufa dakika ile ile. Wakina Kora walizimia wakazikwa kwenye shimo moja pale. Anasema kile ambacho Mungu amenielekeza ambacho nafanya, na mtu ambaye atakataa atakufa mwaka huu. Atakufa mwaka. Mbona mtikii sasa jamani, na sisi ni Wachaga tunaitikiana. Atakufa mwaka sasa. Unatakiwa uchague. Sasa kuna kitu kinakwambia inawezekana mtumishi anatafuta hii hela ili tununue gari. Ila ingine inakwambia ila utauliza ndoa ya Mungu ukafa kweli. Kwa hiyo mkitoka pale kila mmoja anahangaika, yule kazini kwake, yule anaingia kwenye sako, si kule kwenye kikoba aliko, anakopa milioni 3 analeta, yule anakopa. Hey, baada ya muda watu watano wananunua gari. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachozungumzia mimi nazungumzia ni maadui wa msalaba. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kununua gari, usingoje mpaka uje utishwe. Nakumbuka wakati fulani miaka ya nyuma sana, kwa wale walikuwepo miaka ile ya nyuma sana watakumbuka, kanisa lilikuwa linapita kwenye hali ngumu sana, na wachungaji kwa kweli hali ilikuwa ngumu. Sadaka Jumatano shilingi 800, 1200 namna hiyo, alafu Jumapili shilingi 3500, 4000, 5000. Sasa tukawa hali ni ngumu, maisha yanaendelea tu. Tunamshukuru Mungu anatulisha na kutunza, maisha yalikuwa yanaendelea, hayakuwa na shida, maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Nikamwalika mtu mmoja aje afanye huduma. Yule kijana alikuwa kijana mmoja anafanya huduma fulani za, walikuwa wanaonyesha pia sinema, wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikawa nimemwalika aje afanye huduma Jumapili moja. Ile Jumapili ikatokea kuna mchungaji fulani ambaye ni kama baba yake wa kiroho ama kaka yake ama nani wa kiroho kwake, akamwambia nitakusindikiza. Kwa hiyo kijana walipokuja naye akanitambulisha yule ndugu, na kwa sababu ya nafasi ya yule ndugu kwa yule kijana ilikuwa ni kubwa kuliko yule. Kwa yule kijana akaona kusimama katika huduma na huyu baba akiwa amekaa haitakuwa vizuri. Kwa hiyo aliposimama katika huduma akasema, mimi nipo hapa lakini ninaye baba yangu hapa, naomba nimpe nafasi. Yeye ndiye ambaye atasema neno la Mungu. Na watu kwa sababu walikuwepo tu, ni mgeni amekuja, watu wanafurahi pia kuhudumiwa na wageni na mambo mengine, kwa hiyo tukampa nafasi. Kwa hiyo yule baba akahubiri. Alipohubiri, kuna andiko moja kwenye Matendo ya Mitume linasema kwamba watu wakaleta vitu miguuni pa mitume. Wakaleta vitu miguuni pa mitume kiasi kwamba hakukuwa na mahitaji. Sasa kwenye mahubiri baadaye akaniita na mchungaji akamuita, akatuwekea viti viwili, akasema ketini hapa, tukaketi. Akasema leo ni siku ya kuweka fedha na vitu kwenye miguu ya nani? Mitume. Na mitume tuliopewa ni hawa hapa. Alafu akasema hivi, kama unaenda, sikiliza nikwambie, yani unatakiwa kutoa fedha. Kama huna fedha, toa hiyo saa ulionayo. Kama huna saa, toa hiyo heleni, toa hicho kilemba, toa chochote kile. Yani ukitoka hujatoa, bora uvue hata viatu, uende bila viatu nyumbani, bora uvue. Sasa mimi nimeketi pale bwana, watu walileta vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana anashangaa tu mtu anaita bangili.
Mabangili yanaletwa. Nikikaa hivi naona kilemba kimeletwa. Maana naona mtu ameshika viatu mguuni analeta. Sasa unajua mimi ni mchungaji, kwa hiyo moyoni vitu vinaitwa kunaumia. Yaani huku naumia, nasema watu watarudije nyumbani mguu bila viatu, bila watu walileta vitu, vitu vikajaa hivi, tumezingirwa na vitu kila upande. Alafu wala sio hiyo. Baada ya hiyo kumalizika, mimi nimetulia pale. Yaani napiga mahesabu hivi viatu katoa nani hivi kibidi hata baada ya ibada tumrudishie ama nini. Wakati sasa yani natafakari. Baada ya ibada sasa ile mambo yanakwenda, akasema sasa sikilizeni kanisa. Wangapi wamebarikiwa? Watu wakatoa yetu wamebarikiwa. Akasema mimi nasafiri naelekea sijui ni Mombasa, sijui ni Nairobi, alikuwa anakwenda. Mimi nasafiri naelekea, na nilipokuwa nakuja Bwana ameniambia nauli mtapata hapa. Nauli mnanipa nini? Nauli. Nikashangaa. Dakika tu ile watu wasema niko hapa napokea nauli. Hey, dakika nashangaa, dakika ana hela hivi. Bwana asifiwe sana. Za nauli. Dakika ana hela za kutosha za nauli za kwenda Nairobi. Sasa tukawa tunatulia, ibada ikiisha, nilipata shida sana. Nilipata shida kwa sababu mimi sitamani watu watoe kwa jinsi hii. Sema amen. Mimi nataka utoe kwa sababu Mungu amesema na wewe. Mimi nataka useme kwa sababu utoe kwa sababu unampenda Mungu. Mimi nataka utoe kwa sababu umelijua neno. Mimi nataka utoe kwa sababu unamjali Mungu wako. Si utoe kwa sababu nimekutisha. Si utoe kwa sababu, maana maandiko ya kutisha yapo hapa na mimi nayafahamu. Bwana asifiwe sana. Naweza nikachukua tu moja namna hii nikakuletea. Lakini hapana. Kwa nini? Kwa sababu kinyume chake wanaofanya vile ni adui za msalaba. Bwana asifiwe sana. Lakini nilichojifunza ni kwamba watu kumbe hela wanazo, ila wanazibaniaga tu. Sasa mimi kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini Paulo alivyoandika anaonyesha kuwa amewahi kuwaonya tena juu ya hilo, na sasa anashuhudia kuwa anawaandikia hata kwa machozi. Ni kitu ambacho ni muhimu, kwa sababu watu wa aina hii ambao ni adui za msalaba mara nyingi wanapenda kufuata mambo ya mwili. Unaona, alishawahi kuambia wanapenda kufuata mambo ya mwili na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaonya tena kwa machozi, na anasema wazi, mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Alikuwa na ujasiri maisha yake, kile ambacho alikuwa nacho, alikuwa na ujasiri wa kuweza kuambia watu mnifuate mimi kama jinsi ambavyo mimi namfuata Kristo. Ni ujasiri wa kipekee sana. Alikuwa anajua anavyoishi, kwamba anaishi kwa kumpenda Mungu. Alikuwa anajua maneno anayoongea, kwamba anaongea maneno yanayomtukuza Bwana. Anajua yale anayotenda, kwamba anatenda matendo ambayo hawezi kuhukumiwa. Anajua kabisa, yani anajua. Unaweza kusimama mahali ukasema, jamani, nimesimama hapa, naomba mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kama huko sawa, watasema hamna, tukufuate wewe wakati wewe hamna bwana wewe, hamna bwana wewe. Kuna maswali yanatokea, lakini Paulo alikuwa yuko sawa. Ndio maana sasa, ndugu zangu, mnifuate mimi, kwenye mstari wa 17, ndugu zangu mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Ana uhakika na maisha yake, anaweza kuambia mnifuate mimi. Bwana asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi, unaweza kuwa na ujasiri wa kuambia watu wakufuate wewe? Mwambie, nijibu, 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 nijibu. Bwana asifiwe sana. Amekwambiaje? Ana ujasiri, ana ujasiri. Kama ana ujasiri basi ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Paulo anawaambia kwa nini anafanya mambo hayo kwa machozi. Mtume Paulo aliwaona ya kuwa ni watu wa hatari sana katikati ya kanisa, na lazima kanisa lijihadhari nao. Kanisa tunapaswa kuishi kiroho, lakini likikaza mwendo. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wetu uko mbinguni. Mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo mara nyingi atakuwa na bidii katika kujifunza, atakuwa na bidii katika tabia zake, atakuwa na bidii katika mwenendo wa Kikristo, atakuwa na bidii katika kumfuata Kristo kama kielelezo chake. Paulo anasema nawaambia hayo kwa machozi. Yesu Kristo, watu wengi wanamkiri tu kwa vinywa, lakini mioyo yao imekwenda mbali nao. Wanamkiri tu kwa vinywa, lakini matendo yao yanakataa. Hii inakuwa ambalo ni tatizo, ni adui wa msalaba. Wale ambao watakufuata kwa sababu moja ama nyingine, lakini wakakufuata katika hali ya tamaa zao, mawazo yao siyo ya Kikristo, mawazo yao wanawaza mambo ya kidunia, wanawaza mambo ya ulimwengu huo. Lazima uwe waangalifu nao. Kwa mfano, wewe ni kijana na wewe ni binti, umepata mchumba, lakini mchumba anakushawishi mwanguke kwenye uzinzi mapema tu kabisa, kabla hamja kwenda mbali. Lazima uwe mwangalifu. Paulo alijitoa sana katika maisha ya Kikristo, akasema mnifuate mimi, na hili wala hakulisema mara ya kwanza. Tusome pengine katika Wakorintho wa kwanza 11:1. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Alikuwa na ujasiri wa kusema si kwa Wafilipi tu, alisema pia kwa Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 1.
Wakorintho wa kwanza 1 nasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Asante. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Alikuwa na uhakika na maisha yake kwamba anamfuata Kristo Yesu. Alikuwa na uhakika wa huduma yake kwamba anamfuata Kristo Yesu. Alikuwa na uhakika na maombezi yake kwamba anamfuata Kristo Yesu. Alikuwa na uhakika na mwenendo na tabia zake kwamba anamfuata Kristo Yesu. Paulo alikuwa mtu wa kipekee, kafanya huduma kubwa. Na unajua yeye akiwa hakuoa, amekutana na watu wa namna mbalimbali, wanawake wa namna mbalimbali na watu wa namna, lakini bado anasema mnifuate mimi. Alikuwa na ujasiri wa kusema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ni ujasiri wa ajabu. Adui wa msalaba mara nyingi wanapingana na kazi alizofanya Kristo, wanapingana na kazi zilizofanyika pale msalabani. Sasa hebu nitumie dakika chache nimalize katika mchana wa leo. Unaweza kuniuliza sasa, hawa watu ambao si adui wa msalaba nitawajuaje? Utamjuaje mtu kama si adui wa msalaba? Utamjuaje mtumishi kama si adui wa msalaba? Utamjuaje? Ni kweli ni swali ambalo ni muhimu, na kuna mengi ambayo naweza nikakwambia hata nikija katika somo lingine juu ya mambo kama haya au mengine zaidi, lakini kuna njia chache ambazo nataka nikupe za kusaidia. Ya kwanza ni lazima awe na tabia njema zinazoweza kuigwa na wengine. Mtu ambaye si adui wa msalaba ni lazima awe na tabia njema zinazoweza kufuatwa, zinazoweza kuigwa na watu wengine. Huyu si adui wa msalaba. Ndio maana Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kristo alikuwa na tabia njema, mienendo njema, tabia njema, huduma njema na chochote kile. Sasa mimi namfuata Kristo, naomba na ninyi mnifuate mimi. Nina tabia njema zinazofaa kufuatwa. Bwana asifiwe sana. Mnifuate mimi kama mimi nina, hata ana ujasiri anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hawalazimishi, hawahangaishi kumfuata Kristo. Nifuateni tu mimi, mkinifuata mimi mambo ya kusa kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ana ujasiri, ana mienendo, ana tabia, ana maneno yanayoweza kuigwa na watu wengine. Watu wa Mungu, mamlaka mlio nayo, uweza mlio nao, nguvu mlizo nazo, kile ambacho kimewekwa ndani yenu, kama mngeweza kukitumia kwa sehemu tu, mngekuwa na ujasiri. Angalia Petro na Yohana wanakwenda hekaluni saa 9 Saa ya kusali. Na walipofika pale hekaluni, kuna kiwete pale ambaye hajatembea toka amezaliwa. Kuna kiwete pale ambaye ni ombaomba, yuko nje ya hekalu. Kuna kiwete pale miaka nenda miaka rudi, anawetwa pale ili aombe sadaka. Alipoona Petro na Yohana wanakuja, wao ni mitume, wamevaa kitume, wameshika mabiblia, wameshika mabegi, wanakuja waingie hekaluni. Katika Matendo sura ya 3, alipowaona akategemea nitapata fedha nyingi kwa hawa watu wakuu na mambo mengine. Petro alipomwona hakusema mtazame Yesu Kristo mchana wa leo, mtazame Bwana mchana wa leo, maana utakwenda kupona. Petro anasema tutazame sisi. Hebu tuseme wote, tutazame sisi. Sema tena, tutazame sisi. Sema tena, tutazame sisi. Nataka kanisa la Betheli mfike mahali katika uhuru, mkitembea mweze kuambia watu nitazame mimi. Bwana asifiwe sana. Nitazame mimi. Kama Yesu anaokoa ama haokoi, nitazame mimi. Kama Yesu anabariki au habariki, nitazame mimi. Kama Yesu anaponya au haponyi, nitazame mimi. Kama Yesu anafungua au hafungui, nitazame mimi. Bwana asifiwe sana. Petro anasema tutazame sisi. Sisi tutazame. Mtazame Petro hapa, mtazame Yakobo hapa, mtazame pia Yohana hapa. Tutazame sisi. Na huyu mtu akawakazia macho, maana hata alikuwa hajui sana mambo ya kiroho, akafikiri ni watazame, labda kuna kitu anataka watoe kikubwa. Tutazame kwa jina la Yesu Kristo tunayemfuata, tunayenena habari zake, tunaongea yule kwa jina lake, simama utembee. Na unajua aliposema vile, ghafla mtu akatiwa nguvu, vifungo vyake vya miguu tayari akasimama, akaanza kwenda. Haleluya! Wako wapi washindi ambao unaweza ukasema nitazame mimi katika uhuru? Ukiwa maeneo ya kazi ukawaambia nitazame, ukiwa kwenye daladala ukawaambia nitazame, ukiwa kwenye bajaji ukawaambia nitazame, ukiwa popote pale shuleni ukawaambia nitazame, ukiwa chuoni ukawaambia nitazame mimi. Ni wangapi wana huo ujasiri wa kuwa na tabia njema zinazoweza kuigwa na watu wengine? Mgeukie jirani yako tena, mwambie ndugu, mfanyie hivi, au simpe mkono, mfanyie hivi. Mwambie ndugu, mwambie ndugu, mwambie ndugu, tabia zako, tabia zako, mkazie macho, tabia zako zifae kuigwa, zifae kuigwa na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni lazima awe na nia na mambo yanayohusu imani yake. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Ni lazima awe na nia na mambo yanayohusu imani yake, awe na ile shauku.
Waraka kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 6. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake,
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana asifiwe sana. Ninazungumzia utamjuaje mtu ambaye si adui wa msalaba, si adui. Yeye anasema imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani maana yake labda tuje tujifunze somo jinsi Yesu alivyoenenda. Alafu tuanze sasa, alizaliwa lini? Alienenda vipi? Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Akaenda msalabani, alipokwenda akafia pale, ikawaje? Tumalize. Halafu anasema yeye asemaye anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe. Kuenenda ni kutembea, kuenenda ni kufata, kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Tafuta Yesu alivyoenenda, enenda vile. Ukitaka uwe si adui wa msalaba, kwa sababu unaweza ukasali makanisa ya Kipentekoste, ni kweli, Unaweza ukasali majina mazuri tu, ukasali sijui TAG, EAGT, FPC, Bethel Mission, ukasali sijui nini, ukasali popote Full Gospel, ukasali majina mazuri mazuri, lakini ukawa adui wa msalaba pasipo kujua. Hawa watu wangelikuwa wako nje, wangejulikana, lakini kwa sababu wako ndani, ndio maana Paulo anasema mjihadhari. Walioko nje huwezi kujihadhari nao. Si unawajua tu, yule ni mlevi, unajua yule ni mvuta bangi, yule ni jambazi, yule ni mwizi, unawajua. Huwezi kuja, unajua kabisa kwamba hawa ni watu nikae nao mbali maana ni wezi, hawa nikae nao mbali maana ni majambazi. Lakini hawa wanawaambia ujihadhari, uwe mwangalifu, uwe hivi, ni kwamba wako ndani, yani mnaishi nao, mnakula nao, mnatembea nao, mnafanya, yani mnaonekana mnafanya kazi za pamoja na vitu vingine, lakini wao sasa ni adui za msalaba, ni adui za kile ulichopokea, ni adui za ile kazi ambayo unafanya, ni adui. Kwa hiyo anasema yeye ambaye anasema anakaa ndani yake. Wewe hapo kama unasema unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yako, anasema imempasa kuenenda mwenyewe kama yeye alivyoenenda. Imempasa. Hili ni jambo ambalo imempasa inamaanisha ni kitu ambacho ni cha lazima. Imempasa ni kitu ambacho cha lazima, ni kitu ambacho ni muhimu, ni kitu ambacho hakitakiwi kuacha. Imempasa mwenyewe kuenenda kama yeye alivyoenenda, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Mwenendo wake uwe kama vile Yesu Kristo alivyo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ni lazima awe mtu ambaye sio rafiki wa mambo ya dunia. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4, alafu hebu tusome tu mpaka wa 6, 7, wa 8. Iko vizuri mistari yote hii.
Yakobo 4 mpaka 8 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
4. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Lakini hatujali sisi, hutujalia sisi neema iliyozidi.
Hutujalia.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Tuache tu hapo, sawa tu mpaka wa 8. Asante. Hili andiko linazungumzia hili. Ukiwa rafiki wa dunia, ukiwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu unakuwa adui wa dunia. Nafanya kinyume. Kuwa rafiki wa dunia ni nini? Kwa sababu tunaishi duniani bado. Ni kupenda yale mambo ya kidunia, kutaka yale mambo ya kidunia yawe sehemu yako. Yaani sijui nitaizungumzaje, lakini anasa za kidunia, vitu vya kidunia, miziki night party za kidunia. Unaona? Yani kwa sababu kinachofanyika ni kwamba, hebu nikuambie kitu kimoja. Hivi unafahamu ni kweli kuna miziki ya kidunia. Wanakwenda night parties, wanacheza, wanatoka jasho, mamiziki ya kila namna usiku na mambo mengine na vurugu za kila namna. Lakini unafahamu kama zilivyo za kidunia, labda hizo night party na mamiziki hayo. Hivi unafahamu kuna miziki pia ya Kikristo na matamasha ya Kikristo ambayo yana nyimbo nzuri za kumtukuza Bwana, na ukitoka pale umebarikiwa.
Wangapi wamenielewa au bado hawajanielewa? Ninachosema ni, najua mnatulia kwa sababu ukigusa hizi night clubs ya unaligusa pia kanisa. Si Wakristo wanakwenda night club na mambo mengine kama hayo. Ninachosema ni hiki, dunia inafanya mambo yake kwa jinsi yake, lakini kama jinsi ambavyo inafurahia miziki yao, mambo yao kwenye hizo night club na mambo mengine. Nasema hivi hivi, unafahamu kuna matamasha yanaandaliwa, miziki inaandaliwa ya usiku pia, ya mchana pia, ambayo ina nyimbo za kumtukuza Mungu, na ukiondoka pale umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi mtu uchague. Anasema kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Unaona, yani unafanya vitu tofauti, na unaweza ukasema unajua sasa tunaishi kwenye dunia hii, nitafanyaje? Mimi ni kwamba watu ninaoishi nao na nini marafiki, sasa unashindwa kuwakatalia kabisa kwenda, unashinda. Hapana, unaweza ukawaambia nendeni, tuna mambo mengine, mimi siendi huko. Angalia mstari wa 4 pale, enyi wazinzi hamjui kuwa, anazungumzia uzinzi kama tendo ambalo wengi tunajua juu ya mambo ya uzinzi, lakini ukiacha uzinzi kama tendo, uzinzi kama pia ibada za sanamu, ile hali ya kumwacha Mungu na kwenda kuabudu miungu wengine ni uzinzi katika mambo ya kiroho. Sasa enyi wazinzi hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Yaani ukiwa rafiki wa mambo ya dunia unajifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Yaani wewe mwenyewe ndio unajiweka kuwa adui wa Mungu mwenyewe, kwamba Mungu, mimi nimeamua kuwa wewe ni adui yangu kuanzia sasa. Katika mstari wa 5 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Unajua tunaye Roho Mtakatifu ambaye tumepewa, tunaye Roho ambaye yuko ndani yetu. Yule Roho ambaye tumepewa, yani mambo yaliyo mema tuliyopewa, vipawa tulivyopewa, baraka tulizobarikiwa, ulinzi tulio nao, nguvu ya Bwana na uponyaji tuliopewa, yule Roho anatutazama mpaka anatuonea wivu. Yani anasema jamani, yani laiti wangelijua. Mtume Petro aliandika katika maandiko mengine kwamba malaika wenyewe haya mambo na manabii wa zamani haya mambo waliandika, wakatamani kuona hizo siku ni zipi zitakuwa, wakatamani kuona haya mambo yatatokea lini jamani, wakasema haya mambo yatawapata watu gani? Maana walitamani, wanaona wivu kwamba jamani kuna vitu vya vinatokea. Lakini sasa kitu ambacho ni cha ajabu ni kwamba kimetokea kwa kizazi ambacho hakijali mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu inakuwa kama kitu cha ziada kabisa namna hiyo. Au mwadhani ya kwamba huyu maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kutuonea wivu. Mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Unaona, ingawa anatuonea wivu na kweli inakuwa ni changamoto kushinda mambo ya dunia, lakini kuna neema ambayo imeachiliwa juu yetu. Na 2025 tumesema ni neema juu ya neema imeachiliwa juu yetu. Ile neema inatujalia. Biblia inasema hiyo neema hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo anasema Mungu anawapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unapoamua kuwa mnyenyekevu, unapoamua kwamba maisha yako unataka kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu ni kujileta katika unyenyekevu huu. Anasema atakukweza yeye, anashusha wale ambao wana kiburi. Kwenye mstari wa 7, kwa sababu hiyo anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Shetani si wa kuogopa, shetani si wa kusema kanipitia, shetani si wa kusema kanishinda, shetani si wa kusema kanikandamiza, shetani si wa kusema kanipiga, shetani si wa kusema no. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kubeba magogo gani hapa? Unahitaji kubeba mavitu gani mazito? Anasema tu mtii Mungu, mpinge shetani, yeye anakimbia. Shetani ana desturi hii ambayo kwake ni kawaida. Akiona mtu anamtii Mungu, anamtii Mungu, anamtii Mungu, anamtii Mungu, Unaona? Halafu huyo mtu anayemtii Mungu huwa anampinga shetani katika kazi zake. Shetani yeye anakimbia. Bwana asifiwe sana. Achana na yale mapicha yanayokutisha, lijitu limechorwa, lina mavidole 6, mapembe, macho makubwa, limepakwa sijui masinzi, sijui limepakwa nini, latokea hivi eti ndio shetani. Unasema hivi nitaweza kupambana na hili? Amna. Biblia inasema wewe mtii Mungu, mpinge. Mpinge. Sasa sijui utatumia nguvu kumpinga, sijui utampinga polepole, sijui. Unajua kumpinga mtu? Unajua nikisema sikiliza, toka, sitaki uingie hapo, nimempinga. Lakini pia nikisema sikiliza, toka, sitaki uingie hapo, hayo maneno madogo hivi pia nimempinga. Sema amen. Sema amen. Ila nikisema nikamnong'oneza nikamwambia toka, sitaki uingie kwenye nyumba yangu, pia nimefanyaje? Kwani huyu mama hapa nikija nikimwambia mama, sitaki uingie katika nyumba, Bwana asifiwe sana, yeye atafanya, atastaki kwa sababu nimemzuia, lakini sikuzuia hata kwa kelele sana. Ninachotaka niseme ni nini hapa? Ninachojaribu kuonyesha na kuonyesha, yani ukimtii Mungu hivi, unafahamu ukimtii Mungu na kumjali na kumthamini na kumpenda, yani shetani ni rahisi tu kumpinga, yani rahisi sana, rahisi kuliko vile ambavyo unafikiri kama ni ngumu, ni nzito na mambo mengine, kwamba unajua shetani yuko duniani na shetani ana nguvu. Unajua shetani nani, yani ana nguvu sababu ya jinsi ulivyojiweka. Wewe mtii Mungu uone kwanza, hasogei. Unasogeaje kwenye mtu ambaye anapenda maombi? Unasogeaje kwa mtu ambaye kila saa anajifunika kwa damu ya Yesu? Unasogeaje kwa mtu ambaye kila saa anaagiza moto kutoka mbinguni? Unasogeaje kwa mtu ambaye kila saa anaita jeshi la malaika limzingire? Unasogeaje kwa mtu ambaye nyumba yake anaifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu? Unasogeaje kwa mtu ambaye saa zote ananena kwa lugha tu, rika bosakala masidibosha, shetani anashangaa tu huyu. Unasogeaje kwa mtu wa namna hiyo? Shetani kitu kidogo sana, kitu kidogo. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia hata vijana, unahangaikaje kutafuta wanawake mataifani? Wako wanawake mabinti wazuri waliookoka na wanaompenda Yesu. Sema amen. Unaoa binti anakuja ndani ni mwombaji. Unaoa binti anakuja ndani ni mwimbaji. Unaoa binti anakuja ndani ni mhubiri wa Injili. Unaoa binti anakuja ndani ni mchungaji. Unaoa binti anakuja ndani, siku tu anaingia ndani ya nyumba namna hii, ndio siku ya kwanza au ya pili, anakwambia baba, nimeona leo nataka kufunga niweze kuombea ndoa yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unaoa binti, mnaingia ndani tu anakwambia mimi nitegemea umeandaa mawiski hapa ama nani, tuanze kujichana nini na nini. Ndugu, unakaribisha mikosi kwenye nyumba. Sema amen. Sema amen. Hivi mnafahamu, niseme tena taratibu. Hivi mnafahamu kwa waliookoka ni kati ya sehemu zilizo bora zenye mabinti wazuri? Hivi mnafahamu? Au kwa sababu tu uko huru hapa hujatembea sana? Mimi nimekuwa nikisafiri sehemu mbalimbali na kabisa unashangaa kwenye makanisa kuna mabinti watu wazuri wanampenda Mungu. Binti anakaa hapa anamwimbia Bwana, binti anakaa hapa anabubujika mbele za Bwana, binti anakaa hapa, alafu unashangaa jitu hilo kawa limeangukia kwa mataifa. Alafu unakuja kusema baadaye mimi Mungu sio anakusudia nini? Sio Mungu, wewe umejichanganya. Ulishaonaga watu wakijichanganya? Kuna nani fulani huwa kuna mashine fulani, zile mashine huwa zinarahisisha kuchanganya simenti na mchanga. Sasa ile mashine huwa linazunguka tu, yeye linazunguka, kuwe na kitu pale ndani linazunguka, kusiwe na kitu pale ndani linazunguka, kuwe na maji linazunguka, kusiwe na maji itazunguka. Sasa wale watu wanapokuja wanapima vipimo vya mchanga na mambo mengine, labda wanataka debe 8 za mchanga na simenti mfuko mmoja. Wachukua mchanga, wapiga wote pale debe 8, alafu wachukua mfuko wa simenti wa mchana wachanganya pale, alafu ile linachanganya. Likichanganya mchanga na simenti vinachanganyika vyote, vinatoka kitu cha tofauti. Bwana asifiwe sana. Na pale ile mashine sio maji tu na simenti inachanganya, hata wewe ukitaka jaribu kuingiza kichwa pale uone. Ingiza tu kichwa pale, au sema linaweza kusokota mikono kweli?
Changanya hivi mkono, linauchanganya dakika tu watakutolea nyama na mifupa mifupa, damu utakuwa unaona imetiririka kila mahali. Sasa kuna watu wako hivi, umekaa vizuri na Yesu miaka yako miwili mitatu, umejazwa Roho, umebatizwa, unamtumikia Bwana, uko kanisani, mtumishi wa Bwana, unamsaidia na mchungaji briefcase mnapoenda kuhubiri Injili, na kule kwenye vikao vya mchungaji, na kwenye mazishi unakwenda naye, na huku wakati wa kuoa unajichanganya. Sasa wewe unafikiri kwa kubeba briefcase kutakusaidia ukijichanganya? Hamna. Ile mashine nafikiri umenielewa kwenye hiyo mashine. Ile mashine si mbeba briefcase pia akiingia pale inamchanganya. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwambie usijichanganye. Mwambie usijichanganye. Mwambie usijichanganye. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema kwamba ni lazima awe na tabia njema zinazoweza kuigwa na watu wengine. Jambo la pili ni lazima awe na nia ya mambo yanayohusu imani yake, apende mambo ya imani, apende kufanya huduma, apende mambo ya Mungu. Lakini jambo la tatu ni lazima awe mtu ambaye si rafiki katika mambo ya dunia. Hebu tusimame sasa. Simama pale ulipo katika mchana wa leo. Simama pale ulipo. Naomba praise and worship hapa. Nataka tumwabudu Mungu. Halafu mchana wa leo tumwambie tunampenda. Mchana wa leo tumwambie kwamba hatuhitaji kuwa marafiki wa dunia. Mchana wa leo tumwambie kwamba Bwana tunakupenda mchana wa leo. Nataka utafute nafasi ya kumwambia ninakupenda. Utafute nafasi mchana wa leo ya kumwambia mimi si adui wa msalaba, ya kumwambia mimi si adui wa msalaba. Si adui wa kazi ambazo Yesu Kristo alifanya msalabani. Hapana, si adui wa msalaba. Inawezekana katika mchana wa leo ile mashine inapochanganya simenti na mchanga, waweza ukaweka pia kokoto ikachanganya, waweza kuweka pia maji yakachanganyika na ikatoka kitu cha tofauti. Tunapojichanganya na mambo ndipo tunapokosea. Mungu amekukusudia mema. Yeremia anasema, maana nayajua mawazo ninayo wakukusudia ninyi ni mawazo ya amani, tendea mema katika siku zenu za mwisho. Yaani mawazo anatuwazia Mungu ni mema, mawazo yake ni mazuri kwetu, anatupenda na tujali, anahitaji tu watu wamtii, anahitaji tu namna yetu tumpinge shetani, anakimbia. Unaona, anatuwazia vitu ambavyo ni vyema, lakini mara nyingi tunajichanganya. Tunapojichanganya ndio tunapokosea, tunapojichanganya ndio ambapo tunapoharibu, tunapojichanganya ndipo ambapo tunachanganya vitu kweli kweli. Katika mchana wa leo nataka mwambie Bwana ya kwamba ninakupenda. Nataka mwambie Bwana mimi si adui wa msalaba. Nataka mwambie Bwana mimi si adui wa msalaba.
Moyo
Inawezekana. Weka mikono yako juu.
wangu nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo
Yes. Raposetapasika. Chukua nafasi mchana wa leo, tumwambie Bwana tunampenda. Tumwambie Bwana sisi si maadui wa msalaba.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, mimi ninataka nifanane nawe Yesu. Oh, maisha yangu, maisha
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako. Ee Bwana, nisaidie maisha yangu, wokovu wangu, huduma yangu na chochote nifanyacho, nisiwe adui wa msalaba wa Yesu, wa msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu, wokovu wangu, huduma yangu na chochote nifanyacho, nisiwe adui wa msalaba wa Yesu, wa msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, mchana wa leo ninakupenda, mchana wa leo ninakujali, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, mchana wa leo ninakupenda, mchana wa leo ninakujali, kwa jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie tabia zangu ziwe njema, zinazofaa kuiga, kwa jina la Yesu.
Naomba unisaidie tabia zangu ziwe ni njema zinazofaa kuiga, kwa jina la Yesu.
Watu wengine wanaponiona, watu wengine wanaponisikia, wapate kuiga yaliyo mema kutoka kwangu, kwa jina la Yesu.
Watu wengine wanaponiona, watu wengine wanaponisikia, wapate kuiga yaliyo mema kutoka kwangu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, mchana wa leo ninakupenda, niwezeshe kuwa na nia, kuwa na shauku ya mambo ya kiroho, ya mambo ya kihuduma, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, mchana wa leo ninakupenda, niwezeshe kuwa na nia, kuwa na shauku ya mambo ya kiroho, ya mambo ya kihuduma, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya roho inayonipinga nisiwe na shauku, nisiwe na kiu na mambo ya Mungu, hiyo roho ninaikataa, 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 ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila aina ya roho inayonipinga nisiwe na shauku, nisiwe na mambo ya hiyo roho naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nisaidie nisiwe rafiki wa dunia hii, nisiwe rafiki wa mambo ya dunia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nisaidie, nisiwe wa dunia hii, nisiwe rafiki wa mambo ya dunia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie.
Ee Bwana unisaidie.
Sasa nisikilize katika mchana wa leo, weka mikono yako tena juu. Ninataka kila mmoja kwa kinywa chake katika mchana wa leo apate kusema na Mungu, lakini katika kile ambacho nataka kusema, mwonyeshe kwamba unampenda, mwonyeshe kwamba unamjali, mwonyeshe kwamba unamthamini, mwonyeshe kwamba unathamini kazi yake, mwonyeshe kwamba wewe si adui wa msalaba, kwa sababu uko tayari kutii maagizo, kwa sababu uko tayari kufanya huduma, kwa sababu uko tayari kuomba, kwa sababu uko tayari kutoa zaka zako, kwa sababu uko tayari, wewe uko tayari kutunza uaminifu, wewe uko tayari. Hebu sema tena, Bwana Yesu, mchana wa leo ninakupenda, ninakujali, mimi si adui wa msalaba, mimi si adui wa kazi yako.
Bwana Yesu, mchana wa leo nakupenda, ninakujali. Mimi si adui wa msalaba, mimi si adui wa kazi yako.
Mchana wa leo ninakupenda, ninakupenda kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakupenda, ninakupenda kwa jina la Yesu.
Hebu sema na Bwana, sema na Bwana sasa, sema na Bwana sasa, sema na Bwana sasa, sema na Bwana. Inua sauti, inua sauti, sema na Bwana sasa, sema na Bwana, sema na Bwana mchana wa leo, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Mwambie Bwana unampenda, mwambie Bwana unampenda, tumwambie Bwana unamjali, mwambie Bwana unampenda, mwambie Bwana unampenda, tumwambie Bwana unampenda, tumwambie Bwana unampenda, mwambie Bwana unampenda, mwambie Bwana, tusema na Bwana, sema na Bwana.
Tena
Wewe sema tu, hebu sema tu, na kuachia nafasi useme, sema tu, sema tu na Bwana, sema tu na Bwana. Mwonyeshe kwamba unampenda, mwonyeshe kwamba unamjali, sema tu na Bwana,
Baba ya Bwana, tusaidie Bwana mwaminifu, tusaidie tena Bwana katika wakati huu, tusaidie tena mfalme wa falme, ili kwamba vile tunakupenda wewe, unajua vile kwamba tunakupenda Baba, tunakiri tena kwa vinywa vyetu ya kwamba tunakupenda. Tusaidie Bwana, tusiwe adui wa msalaba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tusaidie tena katika mchana wa leo Bwana, tusaidie tena katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Tukuone Bwana tena mfalme, ukatusaidie tena mwaminifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Mungu mwaminifu. Baba, ukaonekane tena kwa namna kipekee katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakushukuru Bwana kwa sababu adui wa msalaba Bwana, bali Mungu wa mbinguni ukatusaidia na kutupa neema tena katika jina la Yesu Kristo, ili tufanye kazi yako, ili tukutumikie Bwana, ili tukuabudu tena katika majira haya, ili tukuabudu tena katika maisha haya katika jina la Yesu Kristo.
sema tu na Bwana, sema tu na Bwana.
Asante Mungu mwaminifu, tusaidie Bwana mfalme, tusaidie Bwana mfalme katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nimekuachia nafasi, sema tu na Bwana, tuko mbele za Bwana. Sema tu na Bwana, sema tu na Bwana.
Bwana Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutegemea wewe, Mungu ukatusaidie tena katika mchana wa magharibi ya leo,
Hebu nisikilize pia katika mchana wa leo. Wakati mwingine tunakuwa maadui kwa sababu adui amekuwa akiingilia maisha yetu. Wakati mwingine tunakuwa maadui wa msalaba kwa sababu adui ameamua kuingilia maisha yetu. Lakini katika mchana wa leo nataka tufanye maombi mafupi ya kivita, tukionyesha kumtii Mungu na kumpinga shetani, kwa sababu sisi hatutaki kuwa maadui wa msalaba. Lazima shetani apingwe, lazima shetani akataliwe katika maisha yetu. Na hata katika noti zako unaweza ukaliongeza hilo kwamba lazima awe mtu ambaye anamtii Mungu na kumpinga shetani. Katika ile orodha unaweza ukaongeza hiyo, mtu ambaye si kinyume na msalaba wa Kristo. Nataka tumpinge shetani. Mara nyingi ule uchovu ni kazi za shetani, magonjwa ni kazi za shetani, mashambulizi ambayo tumekuwa tukipata katika familia, katika ndoa ni kazi za shetani, uzito katika mambo, uzito katika mahudhurio katikati ya kanisa, uzito katika vitu ni kazi za shetani. Tunahitaji kuzikataa. Hebu sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mchana wa leo tunapinga kila kazi ya shetani kwenye maisha yetu, kila kazi ya shetani kwenye nyumba yetu, kila kazi ya shetani kanisani, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunapinga kila kazi za shetani kwenye maisha yetu, kila kazi za shetani kwenye nyumba yetu, kila kazi za shetani kanisani, kwa jina la Yesu.
Kazi zote za shetani twazipinga, twazipinga, twazipinga kwa jina la Yesu.
Kazi zote nazipinga, tunazipinga, twazipinga kwa jina la Yesu.
Tunapinga kila uganga, kila uchawi, kila pepo kwa jina la Yesu.
Tunapinga kila uganga, kila uchawi, kila pepo kwa jina la Yesu.
Tunapinga roho za majini, hazina mamlaka na maisha yetu, hazina mamlaka na nyumba zetu, hazina mamlaka na kanisa letu, kwa jina la Yesu.
Tunapinga roho za majini, hazina mamlaka na maisha yetu, hazina mamlaka na nyumba zetu, hazina mamlaka na kanisa letu kwa jina la Yesu.
Hebu pinga sasa.
Yes, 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 pinga, pinga, endelea kupinga kwa jina la Yesu, endelea kupinga, endelea kupinga, usinyamaze. Kama maana kazi ya kumpinga shetani ni ya kwako na ni ya kwangu. Pingana na hizo roho zote, pingana na kila aina ya uharibifu, kataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pinga hizo kazi za shetani kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu napinga kila kazi, kazi zote za kichawi, kazi zote za kiganga, kazi zote za majini, kazi zote za magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nazipinga katika majira haya. Kila kazi ya adui iliyojengwa kwenye maisha yao yote naipinga sasa, naipinga sasa. Endelea kupinga, pinga kila kazi yote ambayo adui amejenga kwenye moyo wako. Pinga hiyo kazi, maana Biblia inasema mpingeni shetani na atawakimbia. Napinga kazi zote za adui, napinga kila mpango wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napinga mawazo yote ya shetani, nayapinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kupinga, endelea kupinga, pinga kila kazi. Mpingeni shetani, imeandikwa, naye atawakimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nampinga shetani kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwenye ofisi yangu, na kupinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Yes, yes, endelea kupinga, pinga kazi zote. Endelea kumpinga kwenye ndoa yako, mpinge kwenye ofisi yako, mpinge kwa watoto wako, mpinge kwenye huduma yako, katika kila eneo la maisha yako, we mpinge tu katika jina la Yesu Kristo. Nampinga adui kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, na kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Hautapata nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungia nje, hautapata nafasi, hautapata nafasi kwenye kila eneo la maisha yangu. Na kupinga leo, na kupinga leo, na kupinga leo, na kupinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, endelea kumpinga huyu shetani anayezalisha mambo ya kukufanya uwe adui wa msalaba. Katika jina la Yesu tunakupinga ewe shetani na kazi zako zote na uadui wako wote. Katika jina la Yesu tunajitenga mbali na kila roho ambazo shetani unatumia kuzalisha uadui wa msalaba ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Haleluya! Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi mengi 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 kabisa kwa Yesu.